Naitwa Salim Alaudin Hasham, mbunge wa jimbo la Ulanga. Takriban kama wiki moja iliyopita kulitokea adha ya mvua kubwa kidogo katika maeneo ya jimbo la Ulanga, hususan kwenye tarafa ya Ruaha, lakini pia kwenye tarafa ya Mwaya, lakini maafa makubwa yalikuwa yametokea kwenye tarafa ya Ruaha. Kuna kipande, kuna madaraja yalibomoka kidogo, kuna makaravati yaliharibika kwa kusababisha kwamba vijiji sita vya upande ule kukosa mahitaji muhimu kutoka maeneo ya mjini. Kwa hiyo ukawa na hiyo changamoto kubwa. Kwa hiyo mawasiliano yalikatika asilimia kubwa. Kwa hiyo baada ya kufanya mawasiliano na serikali na Mheshimiwa DC pamoja na mkurugenzi, kaonekana kidogo mchakato wetu wa serikali kupata fedha na kurekebisha ile barabara kwa muda itaweza kuchelewa. Pesa zipo, lakini lazima zifuate utaratibu. Kwa hiyo nikiwa kama mheshimiwa mbunge, kwa kuangalia shida za wananchi wangu, basi niliwiwa kuamua kutoa vyombo vyangu pamoja na gharama zangu za mafuta na madereva na kila kitu, kuhakikisha kwamba lile eneo linafanyiwa kazi ili kuepusha hiyo adha inayokuta wananchi wa eneo lile. Na kazi imeendelea vizuri na mpaka ikifikia kesho nafikiri itakuwa imekamilika na ile barabara itakuwa inapitika. Lakini mpango mkubwa wa serikali, mimi nimeamua kunusuru kwa kipindi hichi ambacho mvua zitakuwa zinanyesha kwa wingi, kunusuru watu waendelee na shughuli zao za kibinadamu kipindi tunasubiri mchakato wa serikali kuja kumaliza lile tatizo kwa ukubwa wake, kwa maana kusitokee tena lile tatizo. Kwa hiyo utaratibu ni kwamba fedha zitakapotoka tutajenga makaravati makubwa na tuta litapandishwa liwe kubwa kuhakikisha kwamba hiyo adha haitokei tena. Lakini baada ya hapo nimepata muda wa kuja tena kwenye eneo ambalo tulijenga daraja kubwa kidogo yenye thamani zaidi ya bilioni 1, lakini kulingana na mvua za mwaka jana kidogo changamoto zilikuwa ni kubwa, katokea mmomonyoko, madaraja tena yakawa hayatumiki. Kwa hiyo baada ya vyombo vile nimetoa maelekezo kwa vijana wangu na wananchi wenzangu kwamba vile vitu vitakapotoka vimetoka Ruaha, basi vitakuja kwenye kata ya Ketaketa kwenye tarafa ya Mwaya kuhakikisha pia na changamoto hii tunaenda kuipunguza ili wananchi waendelee kupata huduma.
Mimi naitwa Dr. Julius Ningu, ni mkuu wa wilaya ya Ulanga. Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ulanga ameamua kuunga mkono juhudi zinazofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan ili kuhakikisha kwamba wananchi wanaondokewa na hii changamoto walionayo ya mawasiliano ya barabara. Kwa hiyo wananchi wamefurahi sana, wamefarijika na kujitoa kwa mbunge wao, lakini pia wamekuwa wasikivu, wameelewa yale tuliyowaeleza, juhudi zinazofanywa na serikali ya awamu ya sita katika kuhakikisha kwamba miundombinu inarejeshwa kama ilivyokuwa awali ili wananchi waendelee na shughuli za uzalishaji mali na shughuli za kiuchumi kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Engineer Petro Simon Daudi ambaye ndio meneja wa TARURA wilaya ya Ulanga. Kwa gharama endapo tungeweza kufanya kwa kutumia wakandarasi, kwa bajeti ambayo nilikuwa nimeiona pale kwa kurekebisha pale Ruaha peke yake ni kama milioni 100. Lakini pia kwa maana mbunge kwa jitihada alizozifanya, endapo pia wenyewe si wenyewe tungefanya kwa maana kutumia nguvu kazi, kuleta tu ile mitambo seti zote tatu, seti moja ni milioni 7 na pale seti ziko.